Hata nyie mnaotufuatilia Radio Uzima
Those following us on Radio Uzima,
na kwenye mitandao ya jamii,
in the medias as well.
Hii ni ibada yetu ya kwanza
It's our first service.
Na ujumbe wetu siku ya leo ni na mjazwe Roho Mtakatifu.
Our message today, Be filled with the Holy Spirit.
Na mjazwe Roho Mtakatifu.
Be filled with the Holy Spirit.
Hili ni somo kubwa,
It's a great message.
Linahitaji wiki nzima,
It needs the whole week.
Lakini tutajiweka katika yale ambayo Bwana ameyaweka ndani ya moyo wangu.
We'll just concentrate on those the Lord has kept in my heart.
Hebu tena naomba unyoshe mkono wako mmoja juu
Raise one hand to the air,
na mkono wako mwingine weka kwenye moyo.
Another heart keep to your heart.
Hebu mwambie Mungu, nakusihi unihudumie.
Tell God, please minister unto me.
Sema na mimi kwa lugha nitakayoielewa,
Speak to me in language I'm going to understand.
kwa sababu nataka kuingia hatua nyingine.
Because I want to go to the next level.
Hebu omba mwenyewe tena.
Pray yourself again.
Aterebekushakansinerimayante anderebekamailabo rabagajanderiganzina rikatori bakusanteri kandana ramayanda remendo na rimaguzanda riarabakushinde intarabakusike terebekama ilabo.
Yeketereboshakata. Zirikoria bashanto robosika. Yakatarabasakatarabokuya. Yenderia koria basakatarababashanda rabosa. Yikatarababaziketarabasaka.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Let's read from the book of First Samuel
Tusome Samueli wa kwanza
chapter 10 verse 9.
ile sura ya 10 na mstari wake wa 9.
The Bible says, and it verse 6, I mean.
Biblia inasema mstari ule wa 6,
And the Spirit of the Lord will come upon thee,
na Roho wa Bwana itakujilia
and thou shalt prophesy with them,
kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao,
and shalt be turned into another man.
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Let's read it again.
Tuisome tu tena.
And the Spirit of the Lord
Na Roho wa Bwana
will come upon thee,
itakujilia kwa nguvu,
and thou shalt prophesy with them,
nawe utatabiri pamoja nao,
and shall be turned into another man.
utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Let's again read from the book of Isaiah,
Tusome tena kitabu kile cha Isaya,
chapter 11.
Isaya sura ya 11.
We shall consider them
Tutaangalia hizo
simultaneously, but let's read first.
kwa mfanano. Tusome kwanza
Kwa pamoja.
kwa pamoja.
We shall consider these scriptures simultaneously.
Tutaiangalia maandiko haya kwa pamoja.
Chapter 11, verse 1.
11 mstari wa kwanza.
And there shall come forth a rod
Basi litatoka chipukizi
out of the stem of Jesse,
katika shina la Yese,
and a branch shall grow out of his roots.
na tawi lake litatoka katika mizizi,
And the Spirit of the Lord shall rest upon him,
na Roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu,
the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and of the fear of the Lord.
roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Let's read Acts chapter 1,
Tusome tena Matendo sura ile ya kwanza
verse 8.
mstari wake ule wa 8.
Acts chapter 1,
Matendo sura ya kwanza
verse 8.
mstari wa 8.
But ye shall receive power
Lakini mtapokea nguvu
after that the Holy Ghost is come upon you,
akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
and ye shall be witnesses
nanyi mtakuwa mashahidi
unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth.
wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This morning, we will be speaking about the Holy Ghost.
Asubuhi ya leo tutakuwa tukimwongelea Roho Mtakatifu
On the area of the need to be filled,
katika eneo la kuhitaji kujazwa,
to be full of Him.
kujaa na yeye.
That's what we shall be speaking this morning.
Ndio tutakuwa tukiongelea asubuhi ya leo.
If you remember, my last three sermons
Kama mnakumbuka jumbe zangu tatu zilizopita
was on greatness.
zilikuwa ni juu ya ukuu.
And last Sunday I was speaking about the marks of greatness.
Jumapili nilikuwa naongelea kuhusu alama za ukuu.
And we saw so many things when we were discussing the lives of Joseph and David.
Nasi tuliona mambo mengi tulivyokuwa tukizungumzia maisha ya Yusufu na Daudi.
These people couldn't have been like the way we saw
Hawa watu wasingekuwa kama tulivyowaona
unless by the power of the Holy Ghost.
kama isingekuwa ni kwa roho, nguvu ya Roho Mtakatifu.
I spoke about dominion.
Niliongelea kuhusu kumiliki na kutawala.
We can't have dominion unless we are endued with the power from on high.
Hatuwezi kumiliki na kutawala ni mpaka tumevikwa nguvu itokayo juu.
We can't be what we were meant to be before the fall
Hatuwezi kuwa kama tulivyopaswa kuwa kabla ya anguko
unless we have the Holy Ghost.
ni mpaka tuwe na Roho Mtakatifu.
If Jesus Christ himself
Kama Yesu mwenyewe
needed the Holy Ghost,
alimuhitaji Roho Mtakatifu,
how can we survive
sisi je, tutaishije
and manage the affairs of this world
na kutawala mambo ya ulimwengu huu katika huduma na maisha yetu
and the ministry and our lives without the Holy Ghost?
bila huyu Roho Mtakatifu?
Every believer needs the Holy Ghost.
Kila mwamini anamuhitaji Roho Mtakatifu.
You need him
Unamuhitaji kama unataka kuishi.
if you want to live. You need him if you want to be effective.
Unamuhitaji kama unataka uwe bora.
You need him if you want to be impactful
Unamuhitaji yeye kama unataka kuwa mtu mwenye matokeo makubwa
in every arena of your life.
katika masuala yote ya maisha yako.
Now,
Sasa
the first scripture I was reading
andiko la kwanza nililolisoma
was about the man by the name of Saul.
linamhusu mtu anaitwa Sauli.
And the Bible said, and the Spirit of the Lord shall come upon thee.
Maandiko yanasema na Roho wa Bwana atakuja juu yako.
But I showed you from the book of Isaiah,
Ile nimeonyesha katika kitabu kile cha Isaya
the Spirit of the Lord is one aspect of the seven aspects of the Spirit.
kwamba Roho wa Bwana ni kipengele kimoja wa vipengele saba vya Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost is not only the Spirit of the Lord,
Roho Mtakatifu sio tu Roho wa Bwana,
He is also the Spirit of wisdom.
bali ni roho ya hekima pia.
He is not only the Spirit of wisdom, He is also the Spirit of knowledge.
Sio tu roho ya hekima, bali roho ya maarifa.
He is also the Spirit of might.
Pia ni roho wa uweza.
He is also the Spirit of counsel.
Pia ni roho wa ushauri.
He is the Spirit of the fear of the Lord.
Pia ni roho wa kumcha Bwana.
These are the seven aspects of the Holy Ghost.
Hivi ni vipengele saba vya Roho Mtakatifu.
And in other parts of the scripture,
Na sehemu nyingine ya maandiko
he is termed as the seven eyes of God.
ameonekana kama macho saba ya Mungu.
He is also called the seven spirits of God.
Anaitwa pia roho saba za Mungu.
They are not seven, but they are one.
Sio saba bali ni moja.
But those are the different manifestations of the Spirit
Hizo ni aina za utendaji wa Roho Mtakatifu
when he comes in humanity.
anapokuja katika wanadamu.
Many of the things we see in Scripture
Mambo mengi tuyaonayo katika maandiko
are manifestations of the Spirit of the Lord.
ni udhihirisho wa Roho wa Bwana.
The Spirit of the Lord deals with power,
Roho wa Bwana anashughulika na nguvu,
deals with power.
anatenda kazi na nguvu.
Deals with the miraculous,
Anatenda kazi na miujiza,
deals with the healing,
anatenda kazi na uponyaji,
deals with faith to do the impossible.
Pamoja na imani ya kufanya yasiyowezekana.
That is the Spirit of the Lord.
Huyu ndiye Roho wa Bwana.
And in the Old Testament, especially if you read the book of Judges,
Na kwenye Agano la Kale, ukisoma kitabu kile cha Waamuzi, unaweza kuona watu wa kawaida
you find normal men being changed into different people, being changed into different personalities when the Spirit of the Lord came upon them.
wakigeuzwa kwa watu wengine, wanaweza kuwa watu wengine Pale Roho wa Bwana aliposhuka juu yao.
We know in the beginning, people were not having the Spirit in them.
Tunajua kwamba hapo mwanzo Watu walikuwa hawana Roho wa Mungu ndani yao.
They also had no such experience as you get.
Pia hawakuweza kuona Kama wewe unavyoona.
They could not receive baptism of the Spirit.
Hawakuweza kupokea Ubatizo wa Roho.
This issue of baptism of the Spirit
Hili swala la ubatizo wa Roho Mtakatifu
is the New Testament aspect.
Ni kipengele cha Agano Jipya.
When God has decided to dwell in man,
Mungu alipoamua kukaa ndani ya mwanadamu,
to dwell in humanity,
kukaa kati ya wanadamu,
the moment you believe in Jesus Christ,
mara tunapomwamini Bwana Yesu Kristo,
God the Father, the Son, and the Holy Ghost dwell in you.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu Huwa anakaa ndani yako.
How do the three personalities of God dwell in you?
Hizi nafsi tatu za Mungu zinakaaje ndani yako?
He dwells in you through the Holy Ghost.
Anakaa ndani yako kupitia Roho Mtakatifu.
But now,
Lakini sasa,
not like the other time,
sio kama nyakati zile,
the Spirit used to descend from on high
kwamba Roho angeshuka kutoka juu
and come upon people
na awe juu ya watu kwa ajili ya kutabiri, kutenda miujiza,
to prophesy, to work miracles, or to be anointed as kings, so that they may move to lead the army of the Lord,
au kupakwa mafuta kama wafalme, ili waweze kuongoza jeshi la Bwana,
so that they may stand as priests
ili waweze kusimama kama makuhani,
to do the affairs of the altar.
Kutenda kazi za kwenye madhabahu.
These days, the Spirit of the Lord, since Pentecost, is in your spirit.
Siku hizi, Roho wa Bwana tangu kipindi cha Pentekoste Yuko ndani ya roho yako.
And Jesus spoke before time,
Na Yesu aliyasema kabla ya wakati,
the Spirit of the Lord shall come upon you.
Roho wa Bwana atashuka juu yako.
When the Holy Ghost comes upon you, you shall have power.
Pale ambako Roho Mtakatifu anaposhuka juu yako, Nawe utakuwa na nguvu.
He was speaking what will happen when these people will receive the Holy Ghost and the principle that will be working in their lives thereafter.
Alikuwa anaongea kitakachotokea watu wake watakapopokea Roho Mtakatifu, kanuni ilikuwa katika maisha yao Baada ya hapo.
You shall receive the Holy Ghost.
Utapokea Roho Mtakatifu.
And ever since, the Spirit of the living God from within you shall be coming upon you.
Na kutokea hapo, Roho wa Mungu aliye hai kutokea ndani yako Atakuwa anatoka na awe juu yako.
And you shall have the same experience
Utaweza kuwa na hali ile ile
as those of the old times were experiencing.
kama wale wa kipindi cha nyuma Walivyokuwa wanaona.
Can you say amen?
Sema amina.
Hebu kila mmoja apunge mikono.
Wave your hand with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's what the word of God is saying.
Ndivyo neno la Mungu linavyosema
The Spirit who dwells in you shall come upon you.
kwamba Roho akae ndani yako Atatoka awe juu yako,
And because of that, you shall have power
na kwa sababu ya hiyo utakuwa na nguvu
to do the things which man cannot do.
Kufanya ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Now we saw the Bible speaking about Saul.
Pia inamwongelea Sauli Biblia.
Saul was just a normal man
Sauli alikuwa ni mtu wa kawaida
with so many frailties, so many weaknesses.
akiwa na mapungufu mengi, Madhaifu mengi,
But the Spirit of the living God, when he came upon him,
lakini Roho wa Mungu aliye hai aliposhuka juu yake,
He was changed into another man.
Aligeuzwa na kuwa mtu mwingine.
He could prophesy
Angeweza kutabiri,
and he could do things which no man can do
angeweza kufanya mambo ambayo mwanadamu asingeweza kufanya,
because the Spirit of the living God is upon him.
kwa sababu Roho wa Mungu aliye hai yuko juu yake.
In those times, for the Spirit of the living God to come upon you,
Katika nyakati zile, kwa Roho wa Mungu aliye hai kuja juu yako,
you needed to be anointed.
unahitaji kupakwa mafuta,
To be anointed by a prophet,
upakwe mafuta na nabii,
to be anointed by a priest,
upakwe mafuta na kuhani.
and himself must also be an anointed prophet
Yeye pia lazima awe nabii aliyepakwa mafuta au kuhani aliyepakwa mafuta.
or an anointed priest. It was prerequisite for any prophet to function by the power of the living God.
Ilikuwa ni kigezo kabisa kwa nabii yoyote kufanya kazi kwa nguvu ya Roho.
Another prophet had to anoint him.
Nabii mwingine lazima ampake mafuta.
For a priest to work under the anointing,
Ili kuhani afanye kazi chini ya mafuta,
another prophet had to anoint him.
nabii mwingine ilimlazimu ampake yeye mafuta kwanza.
Even kings functioned under the kingly anointing
Hata wafalme walifanya kazi katika upako wa kifalme
after being anointed by the prophets.
baada ya kupaka mafuta na manabii.
That was the prerequisite by then.
Kilikuwa ni kigezo kabisa wakati ule.
But these days, the prerequisite is to be born again.
Lakini wakati huu kigezo ni kuzaliwa mara ya pili.
Anytime any man becomes born again,
Wakati wowote mtu akizaliwa mara ya pili,
he is the Son of God.
amekuwa mwana wa Mungu,
And the Spirit of the living God
na Roho wa Mungu aliye hai
starts to dwell in him.
anaanza kukaa ndani yake.
So, if you are truly born again,
Kama kweli umezaliwa mara ya pili,
you have the Spirit of the living God.
unaye Roho wa Mungu aliye hai.
You may not speak in tongues sometimes,
Wakati mwingine unaweza usinene kwa lugha,
but the Spirit of the living God
lakini Roho wa Mungu aliye hai yuko ndani yako,
is in you. Because you couldn't have been born again
kwa sababu usingeweza kuzaliwa mara ya pili
without the working of the Holy Ghost.
bila utendaji wa Roho Mtakatifu.
It is called the leper's anointing.
Unaitwa ni upako wa mkoma.
When you are leprous is cleansed,
Unapokuwa na ukoma, ukoma wako unapotakaswa,
it means you have been anointed.
inamaanisha umepakwa mafuta.
It is called a leper's anointing,
Unaitwa upako wa mafuta ya ukoma ambaye anamfanya mtu
which made a man allowed to go into the presence of God.
anaruhusiwa kuingia sasa katika uwepo wa Mungu.
It is called the leper's anointing.
Upako wa ukoma.
This is done upon every man and woman who comes to the Lord.
Hii inafanyika kwa kila mwanamke na mwanaume anayekuja kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
But not everyone has allowed the Spirit of the Lord who is in him
Lakini si kila mtu amemruhusu Roho wa Bwana aliyeko ndani yake
to come upon him.
aweze kuja juu yake.
For this requires surrender.
Hii inahitaji kujiachilia kabisa kwake.
This requires yielding.
Inahitaji kujiachilia kabisa.
When you surrender your personality
Unapojiachilia utu wako
under the power of the Spirit of the living God,
chini ya nguvu ya Roho wa Mungu aliye hai,
when you surrender your life and all faculties of your being under the influence of the Spirit of the living God, that's when the Spirit of the Lord shall come up on you.
unapoiachilia maisha yako na maeneo yote ya ubinadamu wako chini ya maongozi wa Roho wa Mungu, ndipo Roho wa Bwana atakuja juu yako.
And when he comes upon you,
Na anapokuja juu yako,
there shall be power.
patakuwa na nguvu.
You shall have power when the Holy Ghost comes upon you.
Utakuwa na nguvu Roho Mtakatifu anapokuja juu yako.
And Jesus pre-warned his disciples
Na Yesu aliwaonya wanafunzi wake
in Luke chapter 24, verse 49.
Luka 24 49 mstari,
Tarry ye in Jerusalem.
kaeni hapa Yerusalemu,
Don't go and witness about me.
msiende kunishuhudia,
Don't go and preach like the other time I sent you two by two in those villages I wanted to visit myself.
msiende kuhubiri kama nilivyokuwa nimewatuma wawili wawili kwenye vile vijiji, Mungu nataka niende mwenyewe,
This time, don't go, but tarry.
lakini wakati huu hapana, msiende, lakini kaeni hapa kwanza,
Tarry ye in Jerusalem.
subirini hapa Yerusalemu.
This word tarry ye
Neno subirini ninyi
has also the meaning of waiting.
lina maana pia ya kungoja, kusubiri,
Waiting in prayer.
kungojea katika maombi,
Waiting in anticipation.
kungoja kwa tarajio,
Waiting with expectation.
kungoja kwa taraja.
And when you wait for expectation, with expectation, with a desire of having him, he will come upon you in power.
Unapokuwa unangoja na taraja na tamanio ya kuwa na yeye, atashuka juu yako na nguvu.
You know what was written in the book of Acts chapter 2?
Kilichoandikwa kwenye kitabu cha Matendo sura ya pili,
Acts chapter 2 from verse 1.
Matendo sura ya pili mstari wa kwanza.
These people were waiting.
Hawa watu walikuwa wanangoja, walikuwa wanasubiri, walikuwa katika nyumba moja wanaomba
They were tarrying. They were in one house and praying. And they were in one accord, praying.
katika nia moja, wakiomba,
But some of them got tired.
lakini baadhi yao walichoka,
They got tired.
wakachoka kungoja,
Maybe by thinking of the affairs of their families.
labda wakifikiria mambo ya familia yao kule nje,
Maybe about their businesses.
au wanazifikiria biashara zao kule nje,
Maybe about their jobs.
au labda kazi zao kule nje zinakuwaje.
They decided to leave.
Wakaamua tu kuondoka.
Understand there were 500 of them.
Kumbuka walikuwa watu 500.
In the beginning, there were 500
Mwanzo walikuwa watu 500 katika ile chumba cha juu,
in that upper room. But they subsided to 120.
lakini wakapungua mpaka wakafika 120 tu.
It took 10 days.
Ilichukua siku 10.
It was not easy.
Haikuwa rahisi
Expecting for a promise,
kukusubiria ahadi,
you don't know when it shall be fulfilled.
haujui lini inatimia.
It took 10 days.
Iliwachukua siku 10.
These people waited and waited and waited.
Hawa watu walisubiri na wakangoja na wakasubiri tena.
Those who were impatient,
Wale ambao hawakuwa na uvumilivu
they departed.
waliamua tu kuondoka,
They decided to go
na wakaamua tu kuondoka zao,
and they didn't receive.
nao hawakupokea.
Some scholars say,
Baadhi ya waandishi wanasema, wasomi,
scholars, baadhi ya wanazuoni wanatuambia ya kwamba hao walioondoka kabla hawajajaa
scholars, they say that those who left before they were filled,
ni chanzo cha imani nyingi potofu,
beginning of other different doctrines,
na watu wengi waliandika hata vitabu wakaanzisha imani nyingi zinazofanania wokovu, lakini hazikuwa wokovu halisi,
many wrote books, began other faith like salvation, but they were not true salvation.
bali wale 120 waliobaki wakajaa Roho, walipeleka ushuhuda wa Yesu duniani kote ya kwamba Yesu tunamjua
120 that remained, they were filled with the Spirit. They took a testimony of Jesus in the whole world that Jesus, we know him,
na kwamba alikufa akafufuka, sisi tu mashahidi wake.
that he died and he resurrected. We are his witnesses.
Na tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume tunakuta ya kwamba Yesu Kristo alikuwa Amewaambia mtajaa Roho akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
We read the book of Acts, we find that Jesus Christ He said, you will be filled with the Spirit when it comes upon the Holy Ghost.
Lakini kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunakuta zaidi ya mara tatu hawa watu wanajaa Roho.
In the book of Acts, we find more than 3 times they are being filled, these people.
Ina maana halikuwa jambo la mara moja, walihitaji kujaa mara kwa mara.
Not something of one time. They keep wanting to be filled time and time again.
It was not a once for all accomplishment.
Hakikuwa kitu cha mara moja tu kutimia.
It had to be a continuous process in their lives.
Ilikuwa jambo endelevu katika maisha yao.
And that's why the Apostle Paul comes in and says, be ye filled with the Holy Ghost.
Na ndio maana Mtume Paulo anakuja na kusema, na mjazwe na Roho Mtakatifu.
If you observe the grammar
Ukiangalia utunzi wa maneno pale,
of that sentence, you see that it is a present tense.
maneno yaliyotumiwa katika hiyo sentensi, unaona ni wakati wa sasa,
And it is a simple present tense,
ni wakati uliopo wa sasa
which explains a principle.
ambao unaelezea kanuni.
Kuna namna maneno hapo yamewekwa,
The way words are being displayed.
na mjazwe Roho.
And be filled.
Hajasema mtajazwa Roho, hajasema mlijazwa Roho.
Not you will be filled. You were filled.
Hilo neno linaonyesha moja kwa moja ni kanuni endelevu.
It shows one way. It's a continuous principle.
Ukisema
When you say,
huyu ni dereva,
this one is, he's a driver,
hapo umesema kitu ambacho ni endelevu.
you have said something which is continuous.
Ukisema kwa sababu hiyo uwe unaendesha,
But if you say, for that you should be driving,
hapo umesema kanuni endelevu.
you have given a continuous principle.
Unazungumza jambo ambalo linatakiwa kuwa linaendelea mara zote.
Something to keep continuing all the time.
Wewe ni dereva,
You are a driver.
uwe unaendesha.
You should be driving.
Unazungumza jambo endelevu.
You are speaking a continuous thing.
Kwa hiyo Paulo alivyokuwa anasema na mjazwe Roho,
When Paul was saying, and you be filled,
na mjazwe Roho, anazungumza jambo ambalo linatakiwa liendelee.
and you be filled, something which is needed to be continuous.
Lakini hapa haweki kipengele cha upande wa Mungu peke yake.
But here, no part of only God himself.
Na mjazwe Roho, anaweka sehemu ya wajibu kwa hao watakaojazwa, kana kwamba kuna kipengele cha wajibu wao wenyewe.
And be filled, he's putting a part of responsibility for those who will be filled. Their own responsibility.
Ili wajazwe, kuna jambo wanatakiwa wafanye.
For them to be filled, there is something they should do.
Maana angesema mtakuwa mnajaa,
You will be filled
lakini akasema na mjazwe, akimaanisha ni wajibu wao pia.
and be filled. It's also their responsibility.
Lakini ukiona lile neno na mjazwe, maana yake yuko anayewajaza, ila mnaonyeshwa wajibu wenu wa kutaka kujaa, kwa sababu mnaelewa, mmeelekezwa, lazima mjae.
The word be filled, there is the one who fills them. They are showing your responsibility, wanting to be filled. You are ready directed. You must be filled.
Na kwa nini tujae?
Why to be filled?
Ili tuweze kuwa na mamlaka ya kumiliki na kutawala kama Yesu alivyotuambia tumiliki na kutawala.
So you can have authority, having dominion like Jesus. How we say we should have dominion.
Kwa nini tujae?
Why be filled?
Tunajua tunazo fimbo za ukuu, ili kwamba maeneo yetu, maji yanayotakiwa na wanadamu yaweze kufurika, ili fimbo zetu za ukuu zisababishe mikate mahali ambapo kuna uhitaji.
We have scepters of greatness and all our areas. What needed by people can be overflowing. Our scepter of greatness to cause bread where there is a need.
Maana yule mtu alikutwa usiku na mtu ambaye anasema nina mgeni amekuja, nami sina cha kuweka mbele yake.
He was found at night. Someone was saying, I have a visitor came. I have nothing put before him.
Yule mtu akaazima mikate mitatu Akaazimwa mikate mitatu ambayo ni ishara ya uungu.
He borrowed 3 breads. Borrowed three bread, sign of divinity.
Hata ukisoma habari za Sauli, aliona habari ya mbuzi,
About Saul, he said about the goat,
habari ya wanyama, na hapo wanazungumzwa watatu.
about the animals. They're speaking three of them.
Kuna maana fulani pale, lakini neno la Mungu linasema yule mtu alienda kwa mtu akang'ang'ania apewe.
There is a meaning there. The word of God says he went to a person and he was not given.
Wewe hapo mtu wa Mungu, hii dunia ina njaa, hii dunia ina magonjwa, hii dunia ina njaa ya neno, hii dunia ina kiu ya kumwona Mungu.
You there, this world is hungry. It has diseases. It's hunger the word of God. Thirst of seeing God.
Hawatamwona Mungu kwa yeyote, watamwona Mungu kwako.
Won't see God in anyone. They'll see God through you.
Na umepewa mamlaka kumiliki na kutawala, ili ufalme wa giza usikae, bali uharibiwe kupitia wewe, kupitia mikono yako, kupitia kinywa chako, kupitia miguu yako.
Given dominion, the kingdom of darkness not to be there, but to be destroyed through you, through your hands, through your mouth, through your legs.
Wewe unamiliki na kutawala pamoja na Yesu, na ufalme wa Yesu ni ufalme wa uzima.
You have dominion with Jesus. It's of life.
Lakini ili iwezekane, fimbo za mamlaka ya watu wakuu zifanye kazi.
For it to be possible, scepter of authority of great people to work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ujitambue, unazo alama za ukuu zinazokutenganisha na wengine, lakini ili zifanye kazi unahitaji mara kwa mara kujaa Roho.
Know yourself. You have the marks of greatness differentiate from others. For them to work, you need continuously to be filled by the Spirit.
Unahitaji mara kwa mara kujaa Roho.
You need continuously be filled by the Spirit.
Hebu tuangalie maisha ya watu wachache walipojaa Roho ilitokea nini?
Let's look upon life of few people when they were filled, what happened?
Kuna mtu mmoja aliitwa Othniel.
Is that person called Othniel?
Othniel huyu alikuwa mtu wa kawaida tu.
He was a normal person.
Utasoma habari zake kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 3.
You read them in Judges chapter 3.
Huyu mtu aliinuliwa na Mungu awaokoe Israeli kutoka kwa mfalme wa Wafilisti aliyeitwa Cushan Rishathaim.
This person was raised by God to save Israelites from the king of Philistines. He was called
Cushan Rishathaim.
Cushan-Rishathaim,
Huyu alikuwa ni mfalme mwenye nguvu sana, alikuwa na jeshi kubwa, jeshi lenye magari ya vita ya chuma.
the powerful king, had a great army. He had chariots of iron.
Kipindi kile hakuna mfalme mwenye magari ya namna hiyo.
No other king has cars like those.
Jeshi lake linatisha, uweza wake wa kifalme unatisha, uweza wake wa kifedha ni mkubwa, lakini anahitajika mtu amshinde huyo ili Israeli ishinde.
His army was terrifying. The power of the kingdom was powerful. It was great power. They needed a person to overcome Israel to be overcome.
Lakini Roho wa Bwana alikuja juu ya kijana wa kawaida tu, jina lake anaitwa Othniel.
But the Spirit of God, he came upon a normal youth named Othniel.
Na Roho wa Bwana alivyokuja juu yake, Bwana akampa uweza, Bwana akampa nguvu, Bwana akampa hekima, akaliongoza Israeli, jeshi lake, kumshinda mfalme mwenye magari 900 ya chuma, mwenye jeshi kubwa.
When the Spirit of God came up, God gave him the power. He gave him the power. He gave him wisdom. He led Israel, that army, to overcome that king who had 900 iron chariots, the great army.
Israeli wakawa huru kwa miaka 40.
Israelites were set free for 40 years.
Kwa miaka 40.
For 40 years.
Kwa nini?
Why?
Kuna mtu aliruhusu Roho wa Bwana aje juu yake.
Someone allowed the Spirit of God to come upon him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unafahamu habari ya Gideon?
About Gideon,
Huyu Gideon alikuwa kijana wa kawaida, tena ametoka kwenye familia maskini, tena hajasoma, lakini Mungu aliona kitu kwenye moyo wake, akamchagua na akamwambia, nenda e shujaa, ukaiokoe Israeli.
he was a normal youth from a poor family. He's not gone to school. God showed something in his heart and he chose him. Go, you mighty man of valor, and to save Israel.
Wakati ule Israeli walikuwa kwenye kuteswa chini ya mkono mbaya wa Wamidiani.
At that time, they were in affliction. Bad hand of the Midianites.
Walikuwa Wanateswa chini ya mkono mbaya wa watu wabaya.
They were afflicted of bad people.
Israeli ilikuwa kwenye utumwa mgumu, wananyanyasika, mali zao zinachukuliwa, wake zao wanatekwa, mambo hayakuwa mepesi, hali haikuwa nzuri.
They were in great slavery. They were being tormented. Their wealth is being stolen. Their wives are taken captive. Things are not easy. It was not good situation.
Biblia inasema Roho wa Mungu alipomjia akaongoza jeshi.
The Bible says the Spirit of God came upon him. He led the army.
Kwanza lilikuwa la watu 10,000, lakini kwa kuwa na Roho wa Mungu, Mungu akamwongoza atoe watu 970,
It had 10,000 people. Because of the Spirit of God, God led him. Remove 970 people.
wabaki 300.
Remain 300.
Walikuwa 10,000, wabaki 300.
There were 10,000. Remain only 300.
Hapa ametoa watu 9,700, wabaki 300 tu.
9,700. To remain only 300.
Akawaongoza wale na Midian walishindwa, na Israeli ikawa huru kwa miaka mingi tu, kwa sababu alijiliwa na Roho wa Bwana.
And he led them. And the Midian were overcome. And Israel was free for many years. Because the Spirit of God came upon him.
Yuko kijana mwingine Yefta, tena alikuwa mvuta bangi,
Another youth, Jephthah. He was even a weed smoker.
tena alikuwa mbaka watu.
He was a rapist.
Hakuwa kijana mzuri, kwa sababu mwanzo wake haukuwa mzuri, maana hakuzaliwa na mke aliyekuwa ndani ya ndoa, alikuwa mtoto wa nje ya ndoa.
He was not a good youth. Because his beginning, it was not good. He was not born in the wife. He was in the wedlock. Child of out of the wedlock.
Ninayo habari njema kwako, hata kama huna baba, hata kama humjui mama yako, hata kama wote wametangulia, wewe uko hai kwa kusudi maalum.
I have good news for you. Even have no father. You don't know your mother. All of them have gone to heaven. You're alive by a special purpose.
Ukiweka maisha yako mbele za Mungu, ukajishusha, ukajiachilia, ukaruhusu.
If you put your life before God and humble yourself and yield yourself, allow it.
Ubaya wa huyu Mungu wetu sio kama majini na mapepo yanayolazimisha.
The bad thing about God not like demons. They force.
Yeye anataka wanaomtaka, wanaomtamani, wenye kiu, wanaojua wanamhitaji.
He wants those who want him, those who desire him, who are thirsty, who know they need He will come.
Yeye atakuja, naye atakuja juu yako na atakuwezesha kuyafanya yale aliyokuitia.
And he will come upon you. And able to do that he called you to do.
Kwa hiyo kijana Jefta, kwa sababu hakuwa mtoto wa familia ile, ila mtoto wa baba mwenye nyumba.
The youth Jephthah, not a child of that family, but of the outward
Inawezekana mama wa kambo alimshawishi baba yule, wakamfukuza yule kijana.
made the stepmother told the father, they chased him out of the house.
Na wakati anafukuzwa kulikuwa na kikao kabisa.
When he was chased out, there was a meeting.
Najuaje?
How do I know?
Ukisoma Waamuzi sura ya 11 huko mwishoni utaona wakati wanamfuata aje kutawala juu yao, aliwaambia, ninyi watu wa Gileadi mlinifukuza, mlinikataa.
Judges 11, at the end you see they to come and rule upon them. He told them, people of Gilead, you chased me out. You rejected me.
Sasa ingelikuwa ni baba yao tu, baba yake tu, asingesema maneno hayo,
If it was only their father, only his father, he could not say such words.
na ingekuwa rahisi kwao kujitetea.
It was easy to defend themselves.
Ah, ni baba yako bwana, hatujui.
It's only your father. We don't know about it.
Inawezekana huyo mdada alimdanganya, lakini yeye hakuondoka kwa baba yake kwa sababu tu ya baba au wa kambo, lakini ni kijiji kizima kilimkataa.
Maybe that wife deceived him. By him not leave from his father's house, because all of his father, all the stepmother, but the whole village, he rejected
Na alipokataliwa, maskini wa Mungu, Yefta alijikataa na yeye akajiona hana maana, akaamua kwenda kwenye ulevi, akaamua kwenda kwenye bangi, akaamua kwenda kwenye ukahaba, akaamua kwenda kwenye kukaba watu.
the way he was rejected. He also rejected himself. He saw himself worthless. He went to become drunkard. He went and became to weed. He went there and became adultery. He went there to strangle people.
Unajuaje mchungaji?
How do you know, Pastor?
Biblia inasema Yefta alikuwa mtu mkuu toka anazaliwa, alikuwa mtu shujaa, mtu mwenye uwezo.
The Bible says, Jephthah the great man, when he was born, he was a mighty valor, mighty man of valor.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema.
How scripture is saying, when he was rejected,
Lakini alipokataliwa alienda akajiunga na watu wabaya, mafedhuli, mabaradhuli.
he jumped in the wicked people, wicked people, wicked people.
Maana yake nini?
What does it mean?
Huwezi kushirikiana na mabaradhuli, huwezi kushirikiana na mabaradhuli na mafedhuli, na wewe usiwe baradhuli.
You can't be with the wicked people, come with the wicked people and the wicked, and you not to become a wicked.
Kwa nini amefika huko?
How did he reach there?
Alijikataa.
He rejected himself.
Ndiyo maana nimekuwa nikisema mara zote, wewe uliyeokoka, Kamwe hata siku moja usiwaangalie hao walio kwenye ulevi, hao walio kwenye madawa ya kulevya, hao walio kwenye ukahaba, hao walio kwenye mambo mbalimbali yanayoharibu maisha yao, ukawaangalia na jicho la hukumu.
I've been telling many times, you were born again. Not even one day. You look upon what those in those who are in drugs, all those in harlot, those other things which destroy their lives. And looking in the judgment eye.
Hawajaenda huko kwa kupenda.
They're going because they want.
Shetani alitengeneza mazingira, na hayo mazingira shetani ameyatumia kuwaharibu.
Has made He using the circumstances to destroy
Huwa wanaanza kwa kuambiwa dunia haikupendi, na uthibitisho baba yako, uthibitisho mama yako.
Because I've been told, The world does not love you. Your father, Confirmation your mother.
Angalia wanavyokupiga, angalia ndugu yako anavyoenziwa, lakini wewe bure.
See how they beat you. How he's been For you, you're just nothing.
Angalia mfanyakazi wenu anavyofanyiwa vizuri, wewe uliye mtoto wao, sijui walikuokota.
See your How they're honoring. Your child. They even picked you somewhere.
Kwa hiyo mtu akiyasikia hayo maneno yanapanda mbegu ya kujikataa.
Hear such words, they plant a seed of rejection.
Tunaita kwa lugha ya Kiingereza the seeds of mediocrity.
English called Mbegu ya kujikataa.
The seeds of mediocrity.
Mbegu ya
To see yourself as nothing.
kujiona kama wewe si kitu.
Someone who is lower.
Mtu ambaye yuko chini sana.
Kama vile tambara la deki ambako watu wanajifutia miguu.
Just like a rug. People wiping their feet.
Mtu akifika hapo yuko tayari kufanya chochote.
Once you reach there, you're ready to do anything.
Kuna watu unaweza ukamlipa tu 10,000 tu, akavua nguo zote, akajipaka mavi, akaenda akampiga kisu mtu.
You can pay only 10,000 and can remove all their clothes and to apply feces, to go and stab somebody.
Hajali kwamba atafungwa, hajali kwamba atapigwa risasi, walishajikataa.
Don't care they will be Or they'll be- They have rejected themselves.
Hata wengine mnaowaona kwenye mtandao wanazungumza mambo ya ajabu ajabu, ni kwa sababu wamejikataa.
You see in the media, bad, bad things. Rejected themselves.
Wewe usiwaige, kwa maana wao wako tayari kwa chochote,
Don't follow them. They're ready to do anything.
lakini wewe una kusudi la kuishi.
You have a purpose of being alive.
Kwa hiyo lazima uangalie kanuni za kujilinda,
Look upon the principles in the Bible
kwa maana unaelewa thamani yako.
because you understand your value.
Hata ukimwona mdada, yeye ni mwanamke wa kila mtu, elewa ameharibika.
Even if you see a lady, she's a woman of everybody. She is ready to destroy.
Nafsi yake kuna kitu kimepandwa moyoni.
Something is in her soul.
Nilisoma simulizi ya mtu mmoja anaitwa Wilkerson.
I read Somebody's called Wilkerson.
Huyu kwenye familia aliamini hapendwi.
This one in the family believes she is not loved.
Shetani akapanda mbegu za ajabu sana, akawa mla madawa ya kulevya,
The devil planted bad seed. He became a drug person,
lakini
but also
akawa pia mwizi wa silaha,
he became an armor robber.
akawa kiongozi wa genge hatari sana,
He became a leader of a very dangerous group,
gang.
A gang.
Akawa anafanya mambo ya ajabu,
He was doing all bad things.
lakini kuna siku alikutana na Mungu
One day he met God and he was saved.
akaokoka, na kutoka ameokoka akaanza kuwasaidia wenzake wenye shida hiyo.
From being born again, he began helping his fellows with this hard same problem.
Ninakutaka wewe, unaweza ukawa hujapita huko, lakini unaelewa moyo wa Yesu Kristo, unalia kuwafikia makahaba, unalia kuwafikia wezi, unalia kuwafikia majambazi, unalia kuwafikia wachawi.
I want you. Maybe you have not passed that route. You understand the heart of Jesus Christ. It is weeping to reach the house. It is weeping to reach the It is weeping to reach even the thieves. It is weeping to reach the witches too.
Avail yourself in the presence.
Jiachilie tu mwenyewe katika uwepo wa Mungu.
Uwepo,
Upatikane.
uwepo, be available.
Upatikanike.
Simu ukipiga alafu labda imezimwa,
And it is off.
huwa simu inasemaje?
What does it say?
Unayempigia
The one you're calling is not reachable now.
hapatikani, au kama simu yake hiyo inatumika, wanasema simu unayoipigia iko busy.
Or maybe the phone, it is busy. Phone you're calling, it is busy right now.
Roho Mtakatifu hafanyi kazi na watu busy.
The Holy Spirit does not work with busy people.
Ni lazima ujiachilie,
You must yield yourself.
ni lazima ujiachilie mikononi mwake, ndipo atakutumia.
You must yield yourself into his hands. That's when he's going to use you.
Daudi Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Biblia inasema toka alipopakwa mafuta, Roho wa Mungu akaanza kuwa anamjilia kwa nguvu.
David, The book of First Samuel, Bible says after he was anointed, the Spirit of God began coming upon him mightily.
Na ndio maana alimuua dubu, ndio maana alimuua simba, na baadaye alimuua Goliati.
That's why he killed the bear. He also killed the lion. Later he killed Goliath.
Na hiyo ilikuwa tu ni barabara ya kufikia kuwa mfalme.
It was a road to become a king.
Mungu anaangalia siku unazaliwa.
God looks at the day you were born.
Toka hapo anakuwa ameweka mbegu zake za ukuu kwenye maisha yako.
From there, he has kept a seed of greatness in your life.
Kinachotakiwa ni wewe kukubali na kufungua milango anapoonyesha kukutaka.
Just for you to accept and open the doors when he shows to want you.
Moja ya alama ya ukuu niliyoieleza Jumapili iliyopita, nilisema kwamba kuna mambo yatakufuata,
One of the marks of greatness I spoke last Sunday, there are things that pursue you.
lakini kuna jambo moja kwa sababu ya wakati sikumalizia, nikalitaja tu ibada ya pili, kwamba misukosuko usioijua chanzo chake itakuwa inakufuata.
I did not finish one thing. I just said about it last time. Troubles not knowing their source. They also pursue you.
Kwa mfano, watu wanaoshangaa tu wanapatwa na magonjwa hawaelewi yanaanzaje, wanapatwa na matatizo ya kifamilia ya namna ya ajabu ajabu.
Disease comes, not know where they come from. Problems happen in a very astonishing ways.
Wako wengine sio watu wabaya, lakini wake zao wanawaacha tu isivyoeleweka.
Others are not bad people, but their wives just divorced them.
Wako wengine sio watu wabaya, lakini hata akipata kazi wanafukuzwa kwa namna isiyoeleweka.
Others are not bad people, get employed, chased away not no reason.
Wako watu wengine sio watu wabaya, pesa zinawajia kiajabu, lakini pia zinawaondoka kiajabu.
Others are not even bad people. Money comes in mysterious ways. It goes away mysteriously.
Ni alama ya kuwa kwamba shetani amebahatisha
It's a mark that the devil has tried his luck to know.
kujua. He has sneaked into your life.
He has sneaked into your life.
He peeped
Amechungulia,
and saw your star.
akaona kwamba nyota yako
He is trying to stop.
anajaribu kukuzuia.
But let me tell you, because you are called,
Ngoja nikuambie, kwa sababu umeitwa
even before you know him, you are unstoppable.
hata kabla hujamjua, wewe hauzuiliki.
No demon, no witch, no warlock will stop you.
Hakuna mapepo, hakuna mchawi, hakuna mchawi atakaye kuzuia wewe.
No.
Hayupo.
No water demon spirit will stop you.
Hayako majini yatakayokuzuia wewe.
No.
Hayupo.
I survived many accidents
Mimi nimeokoka ajali nyingi
since my childhood.
tangu nikiwa mtoto kabisa.
I've survived many dangerous things.
Nimeokoka vitu vya hatari.
Why?
Kwa nini?
God had a mark on me.
Mungu alikuwa na alama yake kwangu.
If I explain my life, even what I've been telling you is just an iceberg.
Nikianza kukuelezea maisha yangu ambayo nawaambia ni kidogo tu.
Many things have happened in my life.
Mambo mengi nimeyaona katika maisha yangu.
If God called you, even before you know him, there shall be things,
Kama Mungu amekuita hata kabla hujamjua yeye, patakuwepo mambo,
because the devil wants to finish you.
kwa sababu shetani anataka akumalize.
The devil wants to finish you.
Shetani anataka akumalize kabisa.
But if you are not done with what he called you to do on earth,
Kama hujamaliza wito wako hapa duniani, wewe hauzuiliki.
you are unstoppable. You are unstoppable.
Hauzuiliki.
I explained it to you last Sunday, the life of David
Niliwaelezea Jumapili iliyopita maisha ya Daudi,
and how God raised him to that status.
ambapo Mungu alivyomuinua katika kiwango kile.
It was not because of his father.
Haikuwa kwa sababu ya baba yake,
He was not his father's favorite.
wala sio kwa ajili ya upendeleo wa baba yake.
And even he was not living with his own mother.
Alikuwa hata haishi na mama yake mzazi.
So he endured hardship from his childhood.
Alipitia magumu tangu akiwa mtoto mdogo sana,
And he endured rejection and discrimination
ila akapitia pia kukataliwa, pana kutengwa
from his childhood.
tangu akiwa mtoto mdogo.
Why?
Kwa nini?
He had a mark.
Alikuwa na alama
of greatness.
Ya ukuu.
And when time was ripe,
Na wakati ulipowadia,
he was chosen,
alichaguliwa, na akapakwa mafuta,
anointed, and placed in his area of ministry.
Na akawekwa katika eneo lake la utumishi.
Do you know where David learned playing the instruments of music?
Unafahamu Daudi alijifunzia hapo kucheza kile chombo cha muziki?
In the wilderness, tending sheep.
Kule nyikani alipokuwa anachunga kondoo.
Do you know where most of the Psalms we read in the Bible,
Unajua sehemu kubwa ya Zaburi tunasoma katika Biblia,
which are written as the Psalms of David,
ambazo zimeandikwa kama Zaburi za Daudi,
most of them were composed by David, not in the times of good time.
nyingi zilitungwa na Daudi, Sio katika wakati wa raha na furaha.
They were composed during hardship.
Alitunga wakati anapitia magumu.
They were composed in the nights of crying.
Alitunga akiwa analia machozi.
When you are marked for greatness, a candidate of the power of the living God, God will make it sure some days you pass through loneliness, in a sense of like you're being rejected.
Unapoitwa kwa ajili ya ukuu, ukiwa mtahiniwa wa nguvu za Mungu aliye hai, Mungu atahakikisha siku fulani utapitia upweke, Kama vile umekataliwa na kila mtu.
That is the way God separates the uncommon from the common.
Ndivyo Mungu anavyowatenga ambao watu ambao sio wa kawaida kati ya walio wa kawaida wengi.
Yes.
Ndiyo.
Because God separates his servants from the furnace of persecution.
Mungu anawatenga watumishi wake Kutokea katika tanuru la mateso.
For many are called,
Wengi wameitwa,
but few are chosen.
Ila wachache wamechaguliwa.
And many are chosen, but few are faithful.
Na wengi wamechaguliwa, Wachache ni waaminifu.
Being called is not an issue.
Kuitwa sio swala kubwa.
You need to be chosen.
Ni lazima pia uchaguliwe,
But being chosen is not enough.
Lakini kuchaguliwa tu haitoshi.
You need to be faithful.
Lazima uwe mwaminifu kwenye wito wako.
Idahosa said,
Idahosa anasema,
"It is easy to open churches.
Ni rahisi kufungua makanisa,
It is easy to expand the ministries.
Ni rahisi kutanua huduma.
But how can you do such things if you don't have faithful servants?"
Utafanyaje vitu vya namna hiyo kama hauna watumishi waaminifu?
It is not easy.
Siyo rahisi.
So, listen to me.
Nisikilize.
God has called you
Mungu amekuita
for a special purpose.
Kwa kusudi maalum, na hilo kusudi wakati mwingine
And that purpose sometimes may attract hardship,
linaweza kuvutia mambo magumu,
may attract rejection, may attract affliction,
laweza kuvutia kukataliwa, laweza kuvutia kuteseka,
may attract things which will need God alone
laweza kuvutia mambo ambayo unamhitaji Mungu peke yake aweze kuyatatua,
to solve, so that you know one aspect of God.
Ili ujue kipengele kimoja cha Mungu.
The man of God by the name of Kenneth Hagin,
Mtumishi wa Mungu kwa jina la Kenneth Hagin, aliyeweza kulala na Bwana, aliyelala na Bwana,
of the late memory, of the blessed memory, when he was 16,
alipokuwa na miaka 16,
he had a heart condition,
alikuwa na shida ya moyo,
and doctors said
na madaktari wakasema
he is about to die.
Kwamba unakaribia kufa.
But that time was the time when Jesus appeared to him
Wakati huo ni wakati ambao Yesu alimtokea Na akamponya.
and healed him. From that time, he became a healing evangelist,
Kutokea wakati ule akawa mwinjilisti wa uponyaji, Akawa nabii wa uponyaji.
a healing prophet. Idahosa of the blessed memory, he had a sickness in his early years.
Idahosa, naye aliyelala na Bwana, alikuwa na ugonjwa Katika miaka yake ya ujana.
God saved him.
Mungu akamwokoa.
Oyedepo had TB
Oyedepo pia alikuwa na TB
in his early years.
Alipokuwa kijana.
God healed him.
Mungu akamponya.
And that's why he stood with the word of faith of healing.
Na ndiyo maana alisimama na neno la imani La uponyaji.
Tell me anyone who is called and is bringing fruits in the house of the Lord
Niambie mtu yeyote aliyeitwa na analeta matunda nyumbani mwa Bwana
who has never been afflicted, who has never been persecuted, who has never experienced hardship.
ambaye hajawahi kuteswa, ambaye hajawahi kuhukumiwa, ambaye hajawahi kupitia vitu vigumu.
So don't quit early before the process is fulfilled.
Usiondoke na kuacha mapema kabla mchakato haujatimia.
God
Mungu
is not done with you.
hajamalizana na wewe.
God is not done with you.
Mungu hajamalizana na wewe.
Jephthah was called.
Jefta aliitwa, na mambo haya yote
And those things were to prepare him for his greatness.
yalikuwa ni kumwandaa kwa ajili ya ukuu wake.
The villagers of his father's village, when they had a problem, when they were under problems, they could not come out without God.
Wana wa kijiji kwenye kijiji cha baba yake walivyokuwa na shida, walipokuwa chini ya shida ambayo hawawezi kutoka bila mkono wa Mungu, wakaomba.
They prayed. And when they were praying, God told them, "This one you need Jephthah."
Walipokuwa wanaomba, Mungu aliwaambia, hili hapa mnamhitaji Yefta.
But they will say, "Jephthah is now taking drugs.
Wangesema, Yefta anavuta madawa ya kulevya sasa hivi.
Jephthah is taking marijuana.
Yefta anavuta bangi siku hizi,
He is taking the weed, the weed of Arusha."
anavuta ile bangi kabisa, ile bangi ya Arusha kule.
Jephthah is a bandit.
Yefta amekuwa jambazi.
Can God use a bandit?
Mungu anamtumia jambazi kuu kama yule jamani?
God choose anyone amongst us.
Mungu anachagua yeyote kati yetu.
God choose anyone amongst us.
Mungu chagua mwingine kati yetu hapa tulipo.
Why bother going to Jephthah?
Kwa nini tena mpaka kule kwa Jefta jamani?
That's why you have to be careful.
Ndio maana ni lazima uwe makini.
In God's eyes,
Machoni pa Mungu
there are things will never be accomplished without you.
kuna vitu haviwezi kutimia bila wewe.
There are things will never be accomplished without you.
Kuna vitu havitaweza kutimia bila wewe.
That's why you see them the way you see.
Ndio maana unawaona unavyowaona.
Huu unasema navyosema, una shida gani leo Winnie? That's why you see them, those things, the way you see.
Ndio maana unaviona hivyo vitu
Others don't see the way you see.
Wengine hawaoni unavyoona wewe.
Ndio maana hayo mambo wewe unayaona hivyo yalivyo, kwa sababu ni wewe tu.
So you see those things the way they are. Because it's only you.
Wewe unaweza ukaja hapa ukaona hapa wanapohubiria, tunapoita madhabahu ni pachafu, panahitaji kutengenezwa vizuri zaidi.
You can just come here where they are preaching. When we call the altar, it's dirty. It needs to be made more beautiful.
Ni wewe.
It is you.
Kwa hiyo unatakiwa kuchukua hatua kabla hujaanza kulaumu.
Just take a step before you start lamenting.
Wewe uelewe ni wewe umepewa hiyo kazi, na ni lazima Mungu amekupaka mafuta kwa kazi hiyo, na usipofanya haitafanyika, kwa sababu hakuna anayeona hivyo.
You are the one given that opportunity. God has anointed you for that specific job. And if you don't do it, it will not be done. No one sees the way you see.
Umeelewa sasa?
You understand now?
Hilo wewe hulioni.
You don't see that one.
Ndiyo. Kwa hiyo kama huoni,
If you don't see it,
maana yake hujaitiwa.
it means you're not called in that area.
Lakini ukiwa umeitiwa, unaona hivyo.
But if you're called in it, you will see it.
Kuna mtu mwingine haoni watu kama wana huzuni, lakini kuna mtu mwingine akija anaona yule pale ana huzuni.
There's another person. You don't see people if they are sorrowful. Others, when they come, ah, that one is sad.
Kwa hiyo kama wako wawili wanajadiliana, naona fulana na huzuni, ah, na wewe you exaggerate things.
If they are two discussing, someone is sorrowful. Ah, and you. Unakuzaga tu mambo.
Unajua watu wengine siku nyingine wanaamka vibaya, lakini kwa sababu wewe kuna kitu umeitiwa, ndiyo maana unaona hayo.
Ever they wake up in a bad state of bed. Because there's something you're called. That's why you see that.
And who should do that?
Nani atafanya?
Ni wewe.
It is
For the anointing is responsibility.
maana upako ni wajukumu.
The anointing is responsibility.
Maana upako ni jukumu.
The anointing comes to accomplish assignment.
Mafuta yanakuja kutimiza jukumu fulani.
It is not for fun.
Sio kwa ajili ya kufurahisha, sio kwa ajili ya kujionyesha,
It is not for show. It is to accomplish an assignment.
bali ni kutimiza jukumu maalum.
Emmanuel, you are assigned to do this and that.
Umepewa jukumu fulani kufanya hili na lile.
That's why the Spirit of the living God will come upon you.
Ndio maana Roho wa Mungu aliye hai atakuja juu yako.
And let me tell you, no one born under this earth, under this sun,
Ngoja nikwambie kitu kingine. Hakuna aliyezaliwa chini ya jua hili
and was born again, and was born again,
na akazaliwa mara ya pili
who didn't come on earth for a purpose.
ambaye hakuja duniani kwa ajili ya kusudi lake maalum.
You came for a purpose.
Umekuja kwa kusudi.
You need to know.
Ni lazima ujue hivyo.
And when you know, serve the purpose,
Na unapojua hivyo, tumikia kusudi lako bila kujali chochote.
no matter what. And in serving your purpose,
Na kwenye kufanyia kusudi lako, usitarajie
don't expect people will be singing pambios for you.
watu watakuwa wanakuimbia nyimbo za sifa kwa unayoyafanya.
Sometimes no.
Wakati mwingine haitakuwa hivyo.
You may find discouragement everywhere.
Unaweza kukuta kukatishwa tamaa kila mahali.
Why?
Kwa nini?
Because the devil wants you to quit.
Kwa sababu shetani anataka uwache hiyo kazi unayofanya.
You see the life of Jesus.
Unaona maisha hata ya Yesu.
He was sought to be killed early in his life.
Walimtafuta kumuua mwanzoni kabisa wa maisha yake.
Even during his ministry.
Hata katika huduma yake.
They sought to kill him before the reason he came on earth to be fulfilled.
Walitafuta kumuua kabla ya sababu ya kuja ulimwenguni haijatimia.
He was born to come and die on the cross.
Alizaliwa kufa msalabani,
But they wanted to kill him before.
ila walitaka kumuua hata kabla.
Sometimes they wanted to distract him from the calling.
Wakati mwingine walitaka kumtoa nje ya wito wake.
Sasa wewe usipoelewa,
Now if you don't understand,
utajikuta ambacho Mungu anataka afanye kwenye maisha yako
you'll find yourself what God wants to do in your life,
unakihujumu wewe mwenyewe.
you tend to destroy it yourself.
Kama nilivyosema Jumapili, you can sabotage your destiny.
As I spoke last Sunday, unaweza kuhujumu hatima yako mwenyewe.
Unaposhindwa kuelewa haya yanayonitokea ni alama ya ukuu.
Once you fail to understand that what is happening to me, it's a mark of greatness.
Unaweza ukahujumu ukuu wako mwenyewe.
You can jeopardize your own greatness.
Huko nyuma nilivyokuwa bado kijana,
When I was still a youth,
young,
when I was still young,
kuna wakati nilikuwa nawaza,
there are times I was thinking,
hivi ni kweli Mungu aliniita?
did God really call me?
Au
Or
kwa nini?
why?
Kwa nini nilikuwa nafika maswali hayo?
Why do I have such questions?
Kwa sababu hupati kutiwa moyo
Because you don't get to be encouraged
na watu wale unaodhani watakutia moyo
with people. Those who think they will encourage you, they are not encouraging you.
hawakutii moyo. Lakini nimekuja kuelewa leo, ndicho kilichonifanya niombe zaidi, ndicho kilichonifanya nichunguze maandiko zaidi, ndicho kilichonifanya na uelewa huu nilionao leo.
But I came to understand today, it's made me to pray more. It made to search more scriptures. I'm having this kind of understanding that I have today.
Kama mambo yangekuwa mteremko, ningejua ni kawaida.
If things could be a slope, I could not know.
Unajua wakati unalia hulali kirahisi, unasoma neno kwa zaidi, unaomba kwa zaidi, mambo mengine yote yanaisha utamu.
At time you're weeping, you don't sleep easily. You read the word more. You pray more. Other things that tasteless.
Huwezi ukafurahia TV, huwezi ukafurahia simu, huwezi ukafurahia mazungumzo na watu.
You can't have joy in TV. You don't rejoice in your phone. Or even talking to people.
Unakuwa kwenye muda na Mungu wako.
You just remain time with your God alone.
Ghafla bila watu kujua, utakuwa hatua nyingi mbele zaidi ya hao wanaokutesa.
So that people know you'll be many steps forward more than them who are afflicting you.
Kwa hiyo ndio maana Yesu amesema hata unapokuwa na maadui wafurahie, kwa sababu mambo yako yakikaa sawa, Mungu atakupatanisha nao.
That's Jesus said, that when you have enemies, just rejoice in them. Because when the things are aligned, God will reconcile you with them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapo kwa faida yako.
They are there for your own good.
Marafiki ni wazuri
Yes, friends are good
kwa ajili ya status quo,
because of a status quo,
kuendelea kukuweka hapo ulipo, lakini huwa hawapendi uende zaidi.
to remain where you are. They don't love it when you go forward.
Lakini maadui ndio wanaokusukumia kwenye destiny.
But enemies, they're the one who push to your great destiny.
Unafikiri wana wa Israeli pamoja na kuona bahari ya Shamu imegawanyika,
You think the Israelites, you think that we see the Red Sea dividing,
bahari ya Shamu imegawanyika,
the Red Sea divided.
unafikiri wangepita?
You think they would have passed?
Hawana rejea.
They don't have a reference for a sea to divide like that.
Bahari imewahi kugawanyika, na hivi kulikuwa kabisa na taa, wanaona samaki wako ndani ya maji, ila kuna njia katikati, alafu eti pita.
There are even lights. They can see the path. Fish in the water, but there's a way And then I pass.
Ah, Musa, unataka kutupeleka kwenye choo cha kike?
Moses,
Hamna, hamna bwana, hata sisi tuna akili.
you're not going to go. We also have our mind.
Unataka tufe hapa?
You want us to die here?
No.
Hapana.
Lakini sasa hawana namna, majeshi yanakuja na farasi, maaskari na mikuki yao, wamevaa mavazi mekundu, na wanasema wakati huo maaskari wa Misri walikuwa wanavaa kitu hapa kinatisha, wanakuja farasi wanalia, "Ah!
But now, they have no any other way. The army is coming with their horse, their horse and their spears. When the red the Egyptian, they had helmets. Something very scary. Weeping like that.
Kri, kri, kri. Oh, twafa.
Oh,
Sasa njia ya kukimbia ni moja tu, ni kupita kwenye maji.
the way to run is only one. It is here.
Lazima wapite hapo ili wabatizwe wawe wa Musa.
They have to pass there. So be baptized to be of Moses.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
How the scripture says.
Kwa hiyo wakapita kwenye yale maji ili wabatizwe kuwa wa Musa.
They passed through that water to be baptized to be of Moses.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haikuwa rahisi.
It was not easy.
Sasa mtumishi yupi? Awe wa kwenye Biblia, awe wa dunia yetu ya sasa, ambaye alipitia mambo lele mama tu, halafu akawa ameinuliwa, Ni nani?
Which minister in the Bible to be in our world today, who passed just easy things, then they become great. Which one?
Hakuna.
There is no one.
Kwa hiyo kwa kuwa Mungu amekuita, nataka usimame.
Because God has called you, I want you to arise.
Kwa hiyo Yefta akawaambia mlinikataa, lakini ikabidi wajishushe,
Jephthah, you say you rejected me. They just humbled themselves.
wakasema hapana, Mungu ametuambia wewe utuongoze, la sivyo tutaendelea kuwa chini ya utumwa wa hawa Wafilisti.
He said, "Ah, no. God has said you lead us, or else we'll be under these Philistines.
Hawa maadui zetu wana nguvu juu yetu, lakini tumeambiwa tulivyokuwa tunaomba.
Our enemies, they have power more than us. We are told as we were praying,
Kuna wenzetu walisema mtu mmoja kati yetu mzuri zaidi, mwenye kifua kizuri zaidi, mrefu, anaenda gym kila siku, achaguliwe atuongoze.
one person among us is better, who has good muscles in the chest, very tall. He goes to the gym daily to be chosen to lead us.
Lakini tunajua vita vya Israeli vinaongozwa na Bwana.
It's led by God.
Bwana amesema kama mnanitaka mimi, mimi nitakuwa na Yefta, mimi nitakuwa na Yefta.
Let us say, if you want me, I'll be with Jephthah. I will be with Jephthah.
Kwa hiyo Yefta akatafutwa, na Yefta alipokubali tu, Roho wa Mungu akamjilia
So Jephthah was being sought. When he just agreed, the Spirit of God came upon him
na akaongoza Israeli wakashinda.
and he led the Israelite army and they were overcome.
Kwa hiyo haihusiani na historia yako,
It does not relate with your history.
haihusiani na uliopitia, ila leo avail yourself before him.
Not even concerning with what you have gone through. But today, jiachilie tu mwenyewe mbele zake upatikane.
Usiwe kama simu inayopigiwa hapatikani.
Like a phone being, it's unreachable.
Be available.
Patikana tu.
Be available.
Yani patikana.
Mungu anataka akaponye mtu, anataka kutumia wewe.
God wants to heal someone.
Be available.
And he wants to use you. Patikana.
Mungu anataka aokoe mtu, anataka kutumia wewe.
He wants to save someone. He wants to use you.
Be available.
Patikana.
Na usingoje sauti ya direction.
Don't wait for the voice of direction.
Neno limeshasema nendeni ulimwenguni kote.
The one Go to the whole world.
Kwa hiyo unaweza ukawa unaenda Singida, naenda duniani kote, niko Singida.
You can be going to Singida. I'm in Singida, it's in the whole world.
Bwana anasema sio Singida, nenda Ikungi.
Not
Na Ikungi sio Singida yote, Ikungi sio Ikungi yote, nenda nyumba ya fulani.
Not the house of this person.
Ndio unaenda hapo, unashangaa kinachotokea.
Now you go there. You see what happens?
Unapokuwa umetii mwanzo, ndipo instructions, maelekezo mahususi yanafuata.
When you have obeyed in the beginning, is where instruction, instructions, Specific will follow your obedience.
Sikilizeni, kama watu wale walivyojaa
Listen, how those people are filled,
na Roho wa Mungu akawajilia na wakatenda mambo makubwa sawasawa na walivyokuwa wameitwa.
and the Spirit of God came upon them, and they did the impossibles. How they were called.
Ndivyo Mungu anavyotaka afanye kwenye maisha yako.
He wants to do in your life.
Anataka afanye kwenye maisha yako.
He wants to do in your life.
Hivi mnajua kuna watu mmeitwa kwenye biashara?
People are called in business.
Hivi mnajua kuna watu mmeitwa kwenye uongozi wa kisiasa?
Others are called in political leadership.
Kuna watu mmeitwa kwenye uongozi wa kanisani, na kuna wengine mmeitwa kwa ajili ya huduma, huduma tano au zile lesser ministries tunaziita huduma za masaidiano, mziki, kuongoza sifa, kuonya, kushauri, kutoa, kuombea, yani ile intercession na vitu vingine kama hivyo.
Others in leadership in the church. Others are called for ministry. Fivefold ministry. Or the lesser ministry. The helping ministries. Music, leading praise, to warn, to counsel, to give, to pray, intercession, Many other things like that.
Hizo zote ni huduma zinazohitaji kupakwa mafuta.
All these are ministries. They need to be anointed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hata tu ya kusafisha na kuweka nyumba ya ibada vizuri, nao ni upako.
Even to clean and make the house clean. It's also an anointing.
Kinachokufanya utoke nyumbani kwako uache shughuli zako uamue kuja kufanya usafi,
Come from your home and leave your work to come and clean here.
kwa sababu unajisikia vibaya watu kukalia viti vina mavumbi.
People sitting in dirty chairs.
Huu ni wito, na ili uweze kuifanya hiyo kazi lazima Mungu akupake mafuta.
It's a calling. God must anoint you.
Ndiyo, ninajua watu wanaotusaidia hapa huwa wanavunjwa moyo mara kibao, lakini kwa nini wanaendelea?
They have been discouraged. Why do they keep on doing it?
Kwa sababu wamepakwa mafuta kwa kazi hiyo.
Because they are anointed for that work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna ulichoitiwa ambacho hutatikiswa nacho.
Nothing you are called you cannot shake for it.
No.
I keep up.
Sio kwa sababu watu sio watakatifu, ila ni ndio njia.
No, because people are not holy. That is the way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa kwenye kitabu cha Waefeso 5:18
Ephesians 5:18.
amesema mkijaa Roho mtakuwaje?
When you feel by the Spirit, how will you become?
Tumalizie hapo, halafu tupate muda wa kuomba.
Let's finish. Let's get time to pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wangapi mmenielewa?
How many have understood me today?
Wangapi wanasema hata kama nanena kwa lugha nataka nijae tena leo, kwa sababu huu ni mwaka mwingine, kwa sababu nina mambo mengine eh?
Even if I'm speaking I want to be filled again today. It's a new year. I have other things.
Na fadhili za Bwana ni mpya kila leo, nahitaji neema mpya.
And His mercies are new daily. I need new grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 18.
Ephesians 5 verses 18.
And be not drunk with wine.
Tena msilewe kwa mvinyo.
To be drunk, you may be drunk with wine, or you may be drunk with women.
Unaweza ukalewa tena mvinyo au na wanawake.
You may be drunk with fame.
Unaweza pia ukalewa umaarufu
You may be drunk with a position in your workplace.
au ukalewa na cheo cha kazini kwako.
Do not be drunk.
Usilewe.
Mtu ambaye hajalewa yukoje? Kiingereza wanasema yuko sober.
A sober person, who's a sober person?
Ina maana anajitambua,
They know themselves.
lakini amesema sio kwamba usilewe,
But he said, not be and drunk.
ni lazima ulewe,
You must be drunk.
maana watu wanalewa ili wasahaulishwe na matatizo walionayo.
People are to forget their problems.
Usione wanaoenda kulewa kwamba hawana akili, wana akili, ila mambo nyumbani labda yanamchosha, labda mambo ya kazini kuna vitu vinamsonga moyo, na Biblia yenyewe imesema mpe mwenye huzuni kileo.
They are mindful. Things at home tire them. It was the things troubling their hearts. The Bible says the one who has sorrow, give them wine.
Intoxicating drink,
Intoxicated drink.
Mpe kileo ili kile kileo kimwondolee huzuni.
Give him intoxicated so as to take away his sorrow.
Ah, mchungaji amesema tuwe tunakunywa. Ah, sijasema hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini hili neno linatuonyesha ni lazima ulewe, maana usipolewa utaona matatizo ya mke wako, utamwacha.
You must be drunk. If you're not drunk, you see the problems of your wife. You will divorce them.
Usipolewa utaona ugumu wa huduma, utaacha.
If you're not drunk, you see problem in your You just forsake it.
Kila siku anawaambia mimi ningeangalia ninayoyaona, ninayotendewa, ninayosemwa nayo, nisingekuwa mchungaji.
If I could look upon what I see or what is being done, what I'm spoken about, I could not be a pastor.
Au kama ningeendelea kuwa mchungaji, labda sio CAG.
I could be a pastor. Maybe not in CAG.
Lakini kwa nini niko mpaka leo?
Why am I here until today?
Nimelewa.
I'm drunk.
Kwa sababu ukilewa unajiona ni tajiri hata kama ni maskini.
You see yourself rich even if you're poor.
Ukilewa unajiona una nguvu hata kama ni mnyonge.
You see power even if you're weak.
Unajiona una cheo hata kama huna cheo.
You have everything even if you're tight.
Unajiona una akili kuliko wote kwa sababu umelewa.
You see you have good mind because you're drunk.
Maana you are not yourself.
Kwa sababu hauko na akili yako timamu.
Lakini unacholewa nacho, maandiko ametuambia iwe ni bangi ya mbinguni, iwe ni pombe ya mbinguni, ulewe gongo itokayo juu.
Scripture is saying, let it be the weed from heaven, be the wine from heaven, From heaven above.
Huyu ni Roho Mtakatifu.
It is the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukilewa Roho Mtakatifu, Biblia inasema, anasema mtasemezana wenyewe wenyewe kwa wenyewe zaburi na nyimbo za rohoni.
If you're drunk with the Spirit, the Bible says, speaking unto yourself and hymns.
Ukiona mnasemezana masengenyo, hamjalewa.
If you're speaking hypocrisy, you are not yet drunk,
Mkisemezana nyimbo za rohoni na zaburi, na tena mkiimba
but you're speaking spiritual songs and the psalms. And if ye sing
ndani ya mioyo yenu kwa Bwana,
to the Lord,
toka asubuhi mpaka jioni una wimbo ndani.
morning, you have a song inside.
Ukijaa uchungu utaimba.
If you feel bitterness, will you sing?
Mtu akishalewa anatembea, lakini anaimba.
But if somebody's drunk, he just walks. When he's singing,
Kulikuwa kipindi fulani wakati bado tunakaa kule karibu na shule ya Umonga, kuna jamaa alikuwa anapita usiku anaimba, Dodoma ya wakamoto.
let's sing near to Umonga School. Somebody could pass at night. He's singing.
Brr. Brr. Amelewa, ana furaha moyoni.
He's drunk. He's joyful.
Kwa nini? Amelewa.
He is drunk.
Sasa kama Dodoma imewaka moto, unafurahia nini? Lakini ni akili za kilevi hizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Drunk mind. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo anasema mkiimba mioyoni mwenu, halafu mtajaa shukurani, mstari wa 20,
Singing melody in your heart and giving thanks
kwa Mungu wenu, halafu mtaweza kujitiisha
unto your God. Later. And you be submissive
mmoja kwa mwingine.
yourself to one another.
Kwa nini leo wanawake wanashindwa ndoa?
Today, women fail in marriage.
Wanashindwa kujitiisha kwa waume zao.
They fail to submit under their husband.
Lakini hata waume kwa nini wanaonekana hawafai?
Why are they feeling they're not worthy?
Kwa sababu nao pamoja na kwamba wameambiwa kichwa, sasa wana abuse mamlaka yao.
They have been told that the heads, they are abusing their authority.
Hata kanisani ndivyo ilivyo.
Even in church, that is how it is.
Huyu anayekuongoza anaweza akawa hakuzidi elimu,
This one who is leading you, maybe not above you in education, not above you in years in salvation.
anaweza akawa hakuzidi umri wa wokovu, anaweza akawa hakuzidi umri, inaweza ikawa hakuzidi cheo.
Maybe they're not being, maybe they're not above you.
Mnaweza ikatokea mpo kazi moja wote, lakini ametokea yeye kuwa mchungaji, lakini you submit one to another.
Maybe you're doing the same work, but he has become a pastor. Jinyenyekeshe
Sio wewe tu unajitiisha chini ya kiongozi, lakini hata yeye as a brother in the Lord, he submits also unto you because he's filled.
Not only under your leader. Yeye kama Bwana katika ananyenyekea pia chini yako kwa sababu amejaa.
Ndio maana anaweza akasikia.
Now he can listen.
Unaweza ukafundisha Sunday school, unaweza ukahubiri, unaweza ukasema neno la maonyo, akasikia because he is submitted.
You can teach Sunday school. You can preach. Say the word of prayer. And he can hear it. Kwa sababu amenyenyekea.
That's what the Bible is saying.
Ndicho Biblia inachotuambia hapa.
Kwa hiyo ukijaa Roho utakuwa hivyo.
If you're filled, you'll be that way.
Kwa sababu ya muda, nataka nipate muda, tupate muda wa kuomba.
I want us to get time to pray.
Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, kujaa Roho kumefananishwa na kitu kilichojazwa upepo, na kikiendelea kujazwa upepo kinaweza hata kikapasuka.
Reading the book of Job, filled by the Spirit, compare something filled with air. When you keep on filling the air, it can even burst.
Kuna wakati ukijaa, hali hiyo unaisikia ni kama vile unataka kupasuka.
And then when you're so much filled, you even feel the thing like you want to burst.
Sasa ni lazima labda utabiri, ni lazima labda useme kitu, ni lazima labda ukawekee mtu mkono, kwa maana umejaa.
You must be prophesy. Or you must speak something. Or maybe you can lay hands on someone.
Ni lazima ulichojaa nacho ukakiachie mahali.
It's a must what is filling you to release it somewhere.
Wakati mwingine iko hivyo.
Sometimes it's like that.
Ndio maana watu wanatabiri, ndio maana watu wananena kwa lugha.
That's why people prophesy. People speak in tongues.
Kuna kunena kwa lugha kwa kawaida na kuna kunena kwa lugha kwa kujaa sana.
Speaking by being so much filled.
Mtu ananena kwa lugha, wakati mwingine hata lugha ambazo hajawahi kunena kabla, amejaa.
He's never spoke that tongues before because they are filled.
Unataka utumike?
You want to be used?
Biblia imesema Roho akikujilia utageuzwa kuwa mtu mwingine,
When the Spirit comes, you'll be changed to be somebody else.
hautakuwa hivyo ulivyo.
You won't be the way you are.
Watu wengine kwa kawaida ni watu wenye aibu.
Other people, they just people who are shy.
Watu wengine kwa kawaida ni watu wasiosema sana, lakini akijaa Roho,
People don't speak a lot. But when they're filled,
anaongea, aibu huko, kwa maana amelewa.
they speak. Shyness away because they are drunk.
Benny Hinn anakuambia wakati Kathryn Kuhlman akiwa anahudumu, yani unaona uso wake unaangaza na unakuwa na mvuto.
Benny Hinn says, when Kathryn Kuhlman, when she was ministering, you see her face. It shines, it's attractive.
Anasema alikuwa mzuri zaidi anapokuwa katika upako.
She became more beautiful when she is under the anointing.
Jamani, you need this thing.
Mtu mnahitaji kitu hiki.
Wakati kanisa lilipotishwa, they prayed and they were filled.
When the church was being terrified, waliomba na wakajazwa.
Unapokuwa unapitia matisho, unapokuwa unapitia mambo yanayoshinda moyo wako, pray and you shall be filled.
When you're going through terrifying things, things which are overcoming your heart, omba, utajazwa.
Kwa haraka nikwambie, ziko njia kadhaa zinatumika kufanya ujae.
Let me just tell you in a rush. Ways to make you be filled.
Ya kwanza ni kusifu.
The first one, it is praising.
Ukijiachia mwenyewe wakati wa kusifu, unajaa Roho.
When you yourself a time of praise, you're filled by the Spirit.
Ya pili ni maombi.
Second, it's prayer.
Sio maombi ya hisia, ni maombi yanayofuatisha neno.
No prayer emotion or following the word, you'll be filled.
Utajaa. Lakini ya tatu ni neno lenyewe.
A third is the word itself.
Ukiwa unahubiri, ishatokea mara nyingi tu, nikiwa ninahubiri watu wanajaa Roho.
When you're preaching, it has happened many times. When I'm preaching, people are filled with the Spirit.
Nakumbuka wakati fulani nilikuwa Morogoro nahubiri, karibia robo tatu ya kanisa walijaa, hawajaombewa, wakajaa.
Time when I was in Morogoro, I was preaching. A third of a church, they were filled, not prayed for. They were just filled.
Nakumbuka siku nyingine nilikuwa nahubiri chuo cha manabii, watu hawajaombewa wakajaa.
And time I was preaching in a church Manabii, people not prayed for, but they were filled.
Wanajaa Roho
They are filled by the Spirit through the word of God.
kwa neno la Mungu. Lakini namna ya nne ni pale unapowekewa mikono.
Another way forward, it's when you laid hands.
Namna ya tano ni pale unapotamkiwa unabii, ni ukiupokea moyoni, huwa unasababisha nguvu kujilia na unajaa Roho.
Another fifth way, when you declare a prophecy, when you receive it in your heart, causes power to come upon you, and you're filled.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimeona nikupe hayo maarifa kabla hatujaingia kwenye huduma.
Let me give you that knowledge
Naomba usimame sasa.
before we go into administration. Can we arise on our feet?
Naomba usimame.
Arise on your feet.
Naomba usimame.
Arise on your feet.
Nitamleta mchungaji Catherine.
I'll bring the woman of God, Pastor Catherine.
Bwana amempaka mafuta ya kipekee kwenye eneo hili.
Lord has anointed her with special anointing.
Yeye ataendesha ibada hii.
She'll continue with that service.
Tutashirikiana, lakini uwe tayari kujaa Roho.
Be ready to be filled with the Spirit.
Utamani kujaa Roho.
Desire to be filled
Unamhitaji kwa ajili ya ndoa yako.
for your marriage.
Unamhitaji kwa ajili ya biashara yako.
You need him for your business.
Unamhitaji kwa ajili ya huduma yako.
You need him for your ministry.
Unamhitaji ofisini.
You need him in your office.
Unamhitaji tu kwenye maisha yako.
You need him in your life.
Hata maisha yako ya maombi unamhitaji.
Even your life of prayer, you need
Unamhitaji ili uweze kuelewa neno.
to understand the word.
Unamhitaji.
You need him.
Unamhitaji.
You need him.